Ni wa ndugu wapiga kura. Hiki ni kituo namba 3 mtaa wa Salama, na muda wetu sasa umefika, tunawakaribisha. Mambo ya msingi ni kuangalia jina lako kama liko pale.
Hapa ni kituo cha Salama tu hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania, na zoezi la wapiga kura kujitokeza kuendelea kupiga kura, zoezi hilo linaendelea, na huku mawakala wakitoa maelezo mbalimbali ili kuwafanya wapiga kura kupiga kura kwa uhuru na haki. Na mkono wangu wa kulia ndio sehemu ambapo watu wanahakiki majina yao kama majina yapo kwenye orodha ama la. Lakini nyuma yangu ni ndio foleni ambayo watu ambao wanasubiri kuingia ndani, na kama unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ambavyo kila baada ya dakika chache mstari huu unaendelea kuwa mrefu, na inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo watu wanajitokeza. Lakini ni hali ikoje kwa majira ya asubuhi? Tumefika hapa majira ya asubuhi na mapema, na tumewakuta baadhi ya watu ambao wamejitokeza tangia majira ya asubuhi wakisubiria zoezi lianze majira ya saa 2 kamili kama ambavyo serikali ilitangaza kwamba saa 2 kamili ndio muda rasmi ambapo zoezi hili ama kura zitaanza kupigwa. Lakini mawakala walikuwa na jukumu muhimu la kuwaelekeza kwanza wapiga kura ni mambo gani muhimu ambayo wanatakiwa kuyafanya. Unapoingia mule ndani utakuta maboksi kadhaa ambayo yamekuwa yamepangwa yakielekeza kwa kiasi chake nani ni nani, kama unatakiwa kama ni eneo la mwenyekiti na kama ni eneo la balozi pia, kila kitu kinajidhihirisha unapokuwa umeingia mule ndani. Kwa hakika tunaweza tukasema kwamba ni uchaguzi wa aina yake, kwa sababu pia tumeona kundi kubwa la vijana wameendelea kujitokeza hapa, na tumeweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekwisha piga kura hapa. Na kwanza kikubwa zaidi ni tumewauliza zoezi unapoingia mule ndani linachukua muda gani, lakini pia wanajisikiaje kwa sehemu ya watu ambao wamepiga kura kwa siku ya leo. Sasa twende tukawasikilize baadhi yao ambao tumeweza kuzungumza nao ili uweze kusikia kwao wao wanasema nini.
Kwa majina anaitwa Imani James Ilomo. Kwa kweli zoezi limeenda vizuri, nimepiga kura bila usumbufu wowote. Kwa hiyo nawapongeza Tume ya Uchaguzi, imefanya jambo jema na muda unaenda vizuri, kwa kweli hakuna shida. Na mimi nimefurahi kwa sababu imeniokolea muda. Kwa hiyo saa hizi na uwezo kwenda kuendelea na mambo mengine. Nawaambia watumie haki yao, kwa sababu Watanzania kwa sasa tuamke, tutumie haki yetu vizuri, kwa sababu hii ni nafasi. Kuna wengi wanahitaji nafasi kama hii. Kwa hiyo nawashauri walioko majumbani waje wapige kura, muda mchache, dakika 2-3 umemaliza, unaendelea na shughuli zako.
Naitwa Zipora Wagalilo. Nimekuja kupiga kura mahali hapa kituo changu cha Nkuhungu. Kwa kweli zoezi limeenda vizuri, nimepokelewa vizuri na ni muda mfupi tu nimepata haki yangu ya msingi na maelekezo mazuri, nimepiga kura. Yaani nimekuja kama dakika 3 hivi au 4 basi nikawa nimeshakamilisha kila kitu na sasa naondoka kuendelea na majukumu mengine. Nawaambia wanawake wote tuje tupige kura ili tuchague viongozi wetu ambao watatusaidia kwa kipindi kingine cha miaka 5.